Kisu kilichokutwa kilikuwa na alama za vidole vya mshtakiwa Rebecca Kambona.
Mahakama imepitia vielelezo vyote na kujiridhisha kuwa viko sahihi.
Mimi nimepata mchumba, tena ni mwanaume mtu mzima kidogo, ni mstaarabu, anajielewa na ana mapenzi kabisa na mimi nimeshaona.
Mgonjwa mwenyewe ameshakukana. Kwa hiyo hata polisi wakija, akiulizwa yule atakukataa.
Unajua Kambona, mimi nikiwa nakutaka wewe nitakupata. Sasa mimi nakuomba kwa hiari yako tukutane.
Hello? Kesi ya jinai namba 12 ya mwaka huu, Jamhuri dhidi ya Rebecca Kambona. Mshtakiwa.
Kesi hii imekuja kwa ajili ya kusikilizwa. Mwendesha mashtaka.
Kama ulivyosema Mheshimiwa Hakimu kwamba kesi hii imekuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini umefika mashahidi. Mshtakiwa hakuweza kuletwa, yuko mahabusu.
Mashahidi,
Mashahidi, naomba kuletwa.
Kutokana na kutokuwepo mtuhumiwa, natoa oda kwa kuahirisha kesi hii karani tarehe
Tarehe 12 mwezi huu kwa ajili ya kusikilizwa.
Kwenye kesi hii yamekosa majibu. Swali la kwanza, kwa nini wale wahudumu wa pale mapokezi walimuhimiza Rebecca kuingia chumbani haraka kabla hata mawasiliano hayajafanyika baina yao na mteja wao ambaye alikuwa mle ndani? Na yule mhudumu wa pale reception, kwa nini hakuja kuwa moja kati ya mashahidi hapa mahakamani? Swali la pili, kwa nini mhudumu yule alikwenda chumbani kwenda kutoa huduma, aliitwa na nani? Swali la tatu, ni kwa nini ripoti ya daktari haikueleza muda sahihi marehemu alikuwa ameuawa, ili walinganishe sasa na muda ambao Rebecca alikuwa ameingia pale hotelini? Swali la nne ambalo pia linaendelea kukosa majibu ni kwa nini anakuja mtu ambaye ana cheo cha juu kabisa polisi baada ya taarifa kutolewa kutoka pale hotelini kwamba kuna mauaji, na mtu wenyewe ni huyu hapa ambaye leo amekuja kutoa ushahidi hapa mahakamani. Swali la tano ni kwa nini ile picha ya video za CCTV kamera za pale hotelini zinaonesha tu wakati Rebecca anaingia na wakati anatoka na sio matukio mengine? Na baada ya hapo zile seva za CCTV kamera zikaibwa. Lakini swali la sita na la mwisho ni kwa nini gari ya Rebecca ilitolewa upepo? Maswali hayo yote katika kesi hii, mheshimiwa, yamekosa majibu. Ila mimi majibu hayo ninayo.
Askari, kamata mtuhumiwa, peleka ndani.
Ndiyo, wageni wangu karibuni sana.
Tunashukuru alhamdulillah, tumeshakaribia.
Ehe.
Ehe.
Nashukuru sana kwa ugeni huu wa kwenu.
Ndio. Sawa. Sawa sana.
Shukrani sana mzee wangu.
Nafikiri tunakusikilizeni nyinyi. Sisi tumesha kaa imara, tunawasubirini.
Sawa sawa baba. Mimi nashukuru sana, tutumie nafasi hii pia, nimekuja na bwana harusi leo kwa sababu tunajua kabisa leo ni siku ya mwisho kumalizana haya mambo.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Kwa nimekuja naye kwa maana nzuri tu. Nasi pia tunawasikiliza nyinyi.
Aha. Basi nyinyi mtuachie tu mzigo mlokuja nao.
Naam.
Tuendelee na utaratibu. Au unasemaje bwana shemeji?
Naam, naam baba.
Haina shida.
Sawa.
Baba, hiyo haina shida.
Ndio.
Sisi tumekuja kamili gado.
Sawa.
Kwamba tumalize kila kitu.
Sawa sawa.
Itakuwa ni SK Sebre tuna comprendre.
Okay, sawa sawa.
Haya mshenga wangu sasa.
Hana matatizo bwana.
Sawa sawa.
Wahesabie.
Haya, haya.
Wahesabie.
Baba bwana, pesa inahesabiwa.
Ndio.
Hesabu kwanza, alafu nampa na yeye anahesabu. Hesabu ikifika fungu fulani nampa naye anahesabu.
Hamna shaka. Hamna shaka.
Inakuwa ni vizuri sana.
Sawa sawa.
Aha, niende nusu nusu.
Nenda nusu nusu. Hesabu ikifika kwenye fungu kadhaa unampatia.
Haya.
Fungu kadhaa naye anaendelea.
Sawa sawa sawa.
Hizi kwanza.
Zithibitishe bwana. Huko naendelea.
Sawa.
Hela bwana, uaminifu bwana.
Ni kweli.
Kama huna uaminifu pesa ni problem.
Hizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizi 7. 7.
Mheshimiwa Hakimu, naomba limove order ya kumleta mtuhumiwa ambaye siku ya leo hakuwepo mahakamani.
Natoa oda, mtuhumiwa ataletwa mahakamani kwa tarehe iliyopangwa.
Mambo yote namkabidhi huyu bwana, yeye ndo atamaliza.
Sawa sawa.
Naam baba.
Naam. Sisi tunashukuru sana bwana.
Mimi nasema kukurupuka kwangu kote mpaka ninatoka nyumbani huko ninakuja hapa kwa jambo la hili hili.
Pamoja. Ndio.
Sijui tumeelewana.
Tuko pamoja.
Maana mimi sijui tumeelewana kina baba.
Sawa sawa.
Misikiti ya hapa yote Sakina yeye anajulikana kama mtulivu. Tumeelewana eh?
Sawa sawa.
Shughuli imepita, nasema neno moja sasa. Mimi tofauti na watu wengine, mimi nimesoma bwana. Kuanzia hivi sasa tunavyoongea baba, hao waje kuoa, tusiwape tarehe hata usiku,
Ndio.
Sawa.
wakionga hodi ndo basi waoe tu.
Inshallah.
Sawa, asante sana.
Sijui tumeelewana?
Shukrani sana sana sana.
Tunashukuru sana.
Basi
Basi mnakaribishwa muda wote mje kuchukua mke wenu.
umezihesabu vizuri baba eh?
Ziko sawa.
Basi sasa mimi ninaamini nyie baba, au sio eh?
Sawa. Sawa sawa.
Haya, pesa bwana ikae juu kwa juu,
Sawa sawa. Sawa.
inakuwa na ulinzi mkali huu.
Sawa.
Baba wewe, nasema kuanzia hivi sasa ninavyoongea, hiyo kuanzia sasa ninavyoongea na sisitizia neno hili, hata ikifika saa 2 usiku uje kugonga hodi tu, uje kuoa mtoto.
Sawa.
Mtoto tumemfundisha katika maadili yanayotakiwa, hatukufundisha kama wengine. Hakuna msikiti usiojua huyo, jinsi utulivu alivyokuwa nao huyo. Umesikia bwana mkubwa?
Sawa.
Wewe ushakuwa baba hapa.
Ni kweli.
Nasema wewe ushakuwa nani?
Baba.
Baba hapa.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Na kama umekuwa baba, Wewe muda wote bwana wewe uje kuoa.
Sawa, asante sana. Tunashukuru sana.
Sakina si mwongeaji, ninachosisitiza tena. Sakina si mwongeaji. Na mwanamke wote sisi miaka 20, mtoto apigwi.
Sawa.
Ukimwona anapiga kelele, ukiona kalamu angushie kabati tu. Sisi tutajua huyu mkorofi.
Sawa sawa. Iko vizuri. Iko sahihi.
Tumeelewana eh?
Sawa sawa.
Baba.
Basi nafikiri mngesubiri kidogo. Mama Sakina! Mama Sakina! Mama Sakina! Hebu waletee wageni riziki bwana, wasiondoke bila kupata riziki bwana. Msubiri kidogo.
Walete chakula.
Hapo sawa.
Baba, nyama unatumia?
Waletee chakula bwana.
Sawa.
Eh bwana, pate chakula.
Bwana mkubwa, nyama unatumia?
Ndio.
Basi sawa, uongeze na nyama hizo.
Jikaze, amka. Twende jamani, gari ishafika. Mama, tafadhali naomba ujikaze. Unavolia mamangu ni uchulo. Unajua binti yetu wenyewe kesi yake bado inaendelea. Haipendezi. Kama swala la Rebecca kutoletwa mahakamani ni swala la kawaida sana mama. Magerezani kuna hospitali watamtibia. Tutafanya utaratibu weekend tutaenda. Usilie, naomba ujikaze mama, twende.
Hi Doris. Dunia ina vitu vingi sana. Kuna mambo tunakosea na kuna mambo tunapatia kama wanadamu. Lakini pia kuna mambo yanatokea yanatufanya tujute na kuahidi kutorudia tena kwa yale tuliyoyafanya. Kiukweli nimekukosea sana. Na sikulaumu kwa yale ambayo umeyafanya kwangu. Najua umefanya kwa sababu unanipenda. Doris, naomba unisamehe. Tuendeleze pale tulipoishia. Please.
Umemaliza?
Unaponiuliza hivyo as in kwamba nimeongea nonsense kwako. Sitaki kuendeleza ugomvi na wewe. Doris, I love you. Nataka uwe mke wangu. Nataka uwe mama wa watoto wangu. Ahadi yangu kwako iko pale pale. Please. Doris, please.
Yaani unajua,
Kambona hajaua. By the way, mimi ndo nilimwambia Kambona aseme vile mahakamani. Mimi nataka nikufanye wewe mtu free ambaye hautafutwi na serikali, hautafutwi na mtu yoyote yule, ambaye unaweza kaamua leo kwenda Kariakoo, kwenda wapi bila kujificha ficha kama sasa hivi. Sio, umeelewa Kambona? Ila kwa sharti moja tu.
tafadhali Grayson, hayo mambo mengine sihitaji kuyasikia. Wakati unanipigia simu hapa umeniambia kwamba unataka kuonana na mimi ili uzungumze na mimi, unieleze namna gani tunaweza tukamsaidia Rebecca.
Ni kweli.
Sasa ninachokihitaji tuzungumze hilo kwamba namna gani tunaweza tukamsaidia Rebecca. Full stop.
Sawa. Sasa anachotaka ufanye siku ya kesi ya Rebecca, wakati mahakama ikiendelea kusikiliza kesi ya Rebecca, nataka uingie mahakamani na uclaim kwamba wewe ndio ulimuua yule kijana. Hakimu akitoa rumu ya kusikiliza, nitakueleza maneno gani ya kusema mahakamani, ambao mwisho wa siku lazima hakimu ataamua kesi rudi polisi kafanywe upelelezi upya.
Kama ni hivyo Grayson, kwa sababu ya binti yangu Rebecca, mimi niko tayari. Yaani hata kama nitafungwa maisha, fumila sitojali. Mradi tu binti yangu awe huru.
Ni utoe wasiwasi, hautofungwa maisha. Ondoa mashaka kabisa, huwezi kufungwa maisha, si wewe wala si Rebecca. Kwa sababu hii kesi ikipelekwa polisi, lazima kitengo chetu kitaamrishwa kifanye upelelezi huo upya. Kumbuka polisi walifanya upelelezi wa mwanzo, kwa wa pili lazima tutakabidhiwa kitengo chetu. Tukikabidhiwa kitengo chetu kwa information ambazo tuko nazo kwenye kitengo chetu, lazima wewe na Rebecca mtakuwa mko free. Kwa Kambona, relax. Sawa? Lakini hapa kuna mchakato wa maumivu ya lazima lazima tuupitie. Na ni upi? Ni wa wewe kwenda mahakamani kuclaim kwamba wewe ndio ulioua.
Grayson, kwa sababu umenihakikishia hili, mimi niko tayari.
Kwa upande wangu mimi siwezi kuamini kama Kambona anaweza akafanya hivyo kwa ajili ya kumsaidia Rebecca. Inawezekana anafanya hivyo kwa kuwa mlimwahidi atakuwa huru uraiani.
Hapana, hapana. Mimi nafikiri bibi wewe umekaa na Kambona kwa karibu kwa muda mrefu sana, lakini kwa bahati mbaya inawezekana hujamjua bado Kambona. Kambona ni aina ya mtu ambaye yuko tayari kwanza kufanya chochote kile kwa ajili ya Rebecca. Na ukiyachunguza matukio mengi makubwa ya Kambona anayofanyaga, yeye akilini mwake anahisi anamsaidia Rebecca bila kujua anamwangamiza Rebecca. Na by the way, akitaka kufanya tukio yeye ajiulizage mara mbili, akijipa tu jibu basi anakwenda front. Ndio maana tumefikia hapa. Lakini si kwamba Kambona yeye anafanya matukio purpose kwa ajili ya sababu gani? Hapana. Kwa sababu mtoto wake na anampenda na mtoto wake pekee, kwa hiyo anahisi labda anatakiwa amlee vile, anahisi anatakiwa asinyanyasike. Kwa hiyo akiona ameguswa tu, yeye Kambona afanya tukio kubwa zaidi ili kulipiza. Ndio anamwangamiza Rebecca. Anafikia sehemu anahatarisha maisha yake, kama sasa hivi inakuja kuwapa shida watu wengine. Lakini si kwamba Kambona hivyo, hapana, hapana.
Hiyo plani yenu hiyo mmefikia wapi?
Plan yetu mpaka sasa hivi iko vizuri tu. Na kinachosubiriwa ni jambo dogo tu. Mkuu wetu wa idara kuweza sasa assign tuweze ku move forward katika swala zima la kuona tunamalizia sehemu iliyobaki ya upelelezi wetu.
Na naamini ndani ya siku mbili hizi tutapata jibu zuri sana. Na naamini inaweza katupa mwanga kidogo tunapoenda. Sasa mpaka sasa hivi watuhumiwa halisi wameshabainika, kwa hiyo ni swala la procedure tu zimalizike.
Huwezi kuniambia kitu chochote. Eh? Uliniahidi kuwa Kambona atakuwa amekamatwa na baada ya siku 3 Rebeka atakuwa amefunga. Unataka kuniambia nini kwa sasa hivi?
Nafikiri wewe una wasiwasi juu ya utendaji wangu. Hivi unajua mimi nimeriski kiasi gani? Ushapata kujua kwamba mimi nilijiunga na mwaka gani na jeshi la polisi?
Mimi sijui.
Okay.
Na alinihusu.
Wewe ukianguka, mimi pia nitaanguka. Lakini kumbuka jambo moja Kubanga. Wewe ukianguka utakuwa tu umemalizana wewe mwenyewe. Mimi na mafao yangu serikalini na kila kitu. Hivyo vyote Kubanga vitakuwa vimekwisha.
Shut up. Sitaki kusikia mambo kama hayo. Eh? Usiniletee ngonjera. Mtu mzima unakuwa ovyo bwana. Wewe mpumbavu nini?
Grayson, unajua kama mimi ni mkubwa wako?
Hata hapa wewe bado ni mkubwa wako.
Unatakiwa ukija unipigie saluti, Grayson.
Kwa bahati mbaya sio leo. You are under arrest kwa mauaji ya Ali Kolila.
No. No.
No, hajafa ama no nini?
Ni vitu ambavyo unatengeneza Grayson. Na hii nakumbuka toka tukiwa kule kwenye idara moja ulikuwa wewe na mimi tulikuwa tofauti kwa sababu hiyo. Grayson.
Sasa nimekupa favor ya kutosha. Kuanzia sasa hivi chochote utakachofanya na chochote utakachokiongea hapa kitatumika mahakamani kama ushahidi dhidi yako. Machemba, mtoe huyu mtu.